Hauna savings labda za maana. Kitu cha kwanza unatakiwa kubadilisha ni ile wanasema spending habits. Labda kuna vitu ulikuwa umezoea kufanya na ukagundua kwamba hivi havikuingizii pesa kwa namna moja ama nyingine. Mimi hapa kwa ushauri wangu ni kwamba hata kama inaweza ikawa ni ngumu, lakini ndio muda ambao wewe unatakiwa kujifunza kwa njia ya ugumu. Spending habits zako zinaweza zikawa labda ulikuwa umezoea baadhi ya vitu vichache. Mfano kula chakula labda kula chakula ama kununua vitu vya aina fulani vya bei fulani, kula chakula nje. So unapokuja kwenye muda kama huu unagundua kwamba kama unaweza kuendelea kujitumikia bila kutumia bila kufanya matumizi yasiyo lazima kama kununua vyakula nje ya badala ya wewe kujitengenezea kile chakula unaenda kuwa unakula chakula nje. Tabia kama ile labda umeizoea mara moja, mbili, tatu kwa wiki, inabidi uiache. Kuna baadhi ya vitabia vingine vidogo vidogo tunavyo wenyewe ambavyo inabidi kujaribu kuvibadilisha ili kuweza kuendana na hali yetu ya kiuchumi. Ila pia pale unapokuwa umefika sehemu kwamba huna pesa, ni wewe kujitahidi kurudi nyuma kuangalia una skills gani ambazo unaweza ukazitumia kwa wakati huo ili kuweza kupata. Maana kuna baadhi ya maeneo na kuna baadhi ya watu huwa wanatafuta skills za watu either kwa terms za kwamba atakusaidia kwa kitu chochote kiweze kukusogeza angalau hata nauli ama pia upate hela ya kula lunch na nini, inaweza isiwe mshahara, lakini kuna huduma zinahitajika hapa nyingi ndogo ndogo za tunaweza kusema freelancing. Ni hizi unaweza ukazifanya pale unapokuwa umetia nia ya kutafuta na pia unapowasiliana na watu ambao unadhani wanaweza kusaidia. Sio kwa maana ya kwamba ukiangalia fursa zipo mtandaoni nyingi za namna ya kutengeneza fedha kwa njia ambayo sio wanasema sio rasmi, ambayo sio ya kuajiriwa ama sio rasmi, na unapoangalia kwenye maeneo yanayotakiwa hizi njia unaweza kuzipata tofauti. Baadhi ya watu wanahitaji mfano kufundishwa vitu vidogo kama namna ya kutengeneza mifumo kwenye maeneo yao ya biashara ili waweze kuendesha kiurahisi. Na unakuta wewe kama kijana uliyesoma elimu mpaka kwenye level fulani unaweza kutoa hiyo elimu bila kuwa na haja ya kuwa mtaalamu, lakini pia inaweza kuwasaidia. Vitu vidogo unaweza ukafanya kama kuwafunza wale, kuna watu ambao wanakuwa wamezoea kuendesha mifumo yao ya kibiashara kwa njia fulani labda ambayo unakuta mtu hajajifunza kufanya manunuzi hata ya M-Pesa, lakini unapoenda ukimuelezea vizuri namna gani anaweza kwa sasa hivi ku capitalize kwenye hii janga na kufanya kubadilisha mifumo yake ya kibiashara, pia inaweza kumsaidia. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia skills ulizonazo na ni wapi unadhani zinaweza kwa sasa hivi zikasaidia mtu mmoja ama nyingine kwa upande wa kupata kipato cha pembeni. Ila pia ningependa kuwajuza kwamba hii pia inatufunza kwamba unapokuwa umeajiriwa usitegemee sana ajira yako kwamba ule mshahara ndio utakuwa ndio suluhisho, kwa sababu katika vitu nimejifunza katika maisha yangu ya kuajiriwa ni kwamba hata siku moja mshahara hata ukiwa unapokuwa unaongezwa hauwezi kutosha. Kwa hivyo ni muhimu sana unapokuwa umeajiriwa kujenga zile skills ambazo unajua zitakusaidia wewe, hata kama uko ndani ya ajira, kuna mtu mwingine anahitaji kutumia zile skills zako kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Watu watatokea ambao watahitaji huduma yako na watataka kukulipa kutokana na hiyo. Kwa hiyo kwenye wakati kama huu unakuwa unaweza kurudi sasa, sina ajira, savings zimeisha, mimi narudi kufanya nini? Nitakupa mfano mzuri. Mimi mwenyewe binafsi nilipitia wakati kama huu kwenye nilipokuwa, lakini pia nashukuru kwamba nilikuwa nina wakati niko kijana zaidi, nilikuwa na familia iliyoweza kuni support. So ila nilipokosa ajira, kuna wakati nilikosa ajira kutoka ajira moja mpaka kwenda nyingine, lakini nilikuwa nina skills kwenye graphics designing. So nilikuwa nimejijengea uwezo kwenye kutengeneza graphics na kujenga labda websites na vitu kama hivyo. So nikawa naweza kwenda kufanya Kazi ndogo ndogo inanilipa hapa na pale, lakini inanisaidia kusogeza siku na ikanijengea pia network ya watu, na nikaweza kupata baadaye mbeleni zaidi nikaweza kupata tena ajira ambayo imeweza kunisaidia. Kwa hiyo labda niseme kwa sasa hivi mtu aliyefikia stage kwamba ameishiwa, nadhani hiyo chukua kama funzo la kwamba what nitakuja kufanya nini pale mbeleni, siku jambo litakapokuja kutokea kama hili kwamba.